Dokta,
Okay, unaumwa nini?
nimekuja kukuona, nasumbuliwa na moyo. Moyo nasikia unaniuma sana.
Huo sio moyo, hilo gono. Gono.
Hebu ngoja dokta.
Nisikie.
Ngoja. Masuala ya gono na moyo vinaingiliana vipi?
Dokta, wewe mimi. Wewe unaumwa gono niki. Si unaona pia una fistula?
Alafu mimi madokta ni rasta siwaaminiki. Yaani siwaaminiki kabisa.
Wewe unabishana mimi dokta. Unabishana mimi dokta. Hebu kawaambia akupe albendazole meza. Punguza umalaya, lala mapema, shika. Hebu shika bana, ondoka. Mtu unatembea suruali hivyo ukinya. Nenda bwana. Mwingine wanakuwa na ndoo ndani hawa. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema, karibu. Unaumwa nini?
Ah, dokta bwana, mimi mke wangu ananinyima unyumba.
Kwa hiyo nataka mimi nikupe huo unyumba.
Ah, wewe angalia tu cha kufanya daktari.
Mke wako akupi unyumba, mimi nikupe.
Ikiwezekana usifikie huko dokta, usifikie huko.
Nikupe unyumba. Sasa unaruhusuje mwanamke wako wewe akupelekeshe? Wewe si ndio umemuoa?
Eh, ni kweli.
Sasa inakuwaje mke wako anakupelekesha? Hebu iti umekuja na mke wako?
Yupo, yupo dokta.
Niitie.
Waifu,
Mtu mnene, tumbo kama mfuko wa sadaka, unashindwa kupambania.
wewe unamtukana daktari sasa. Mke wangu
3, 6, 7.
huyo hapa daktari.
Dokta, hivi ungekuwa wewe ungeweza?
Ah, nisingeweza. Nisingeweza.
Eh.
Huyu mume wako.
Eh, hapana.
We, huyu ndo mke wako?
Dokta, yule mke wangu na tuna miaka 7.
Astaghfirullah. Huyu ni mke wako? Huyu ni kwamba unambebenda huyu wewe. Sasa wewe unene wote huu unaendaje na huyu?
Ah, tunaendana daktari.
Amwendani. Huyu ndo anaendana na wewe labda.
Mapenzi tu dokta.
Okay, hebu nendeni, nitamwandikia dawa. Issue za unyumba nitakupambania.
Sawa, lakini
Kwanza utapata sabuni sekta. Kwanza usiruhusu mke wako akupelekeshe. Jipambanie.
dokta, subiri kwanza, subiri kwanza. Dada samahani, sijamalizana na daktari. Dokta, mimi nina dawa hapa za kupunguza tumbo nauza.
Ungepunguza hili tumbo kwanza. Mimi dokta unaletea dawa za kupunguza tumbo.
Unaniungisha tu daktari.
Lete hizo dawa. Ondoka. Naomba uondoke.
Dokta,
Hivi wewe niongee vipi ili unielewe? Kwa nini umeondoka nyumbani hujafua?
Mke wangu, mbona nakuelezea hapa?
Na kile chakula kwa nini hujakipasha?
Mke wangu, niko hospitalini.
Kwa hiyo kama uko hospitalini unategemea mimi nitaenda kwenye vikoba saa ngapi?
Sio unakula hata mamsamba kula machinese, uwezo ukapigia nyumbani ukajiongeza wewe.
Kwani wewe kazi yako nini pale nyumbani?
Basi, samahani, niko hospitali, nikitoka na kufanikishia na kuomba.
Nakusubiri pale.
Sawa. Ogopeni wanawake wenye shepu jamani. Mwingine kajipumzikie, naona watu leo. Next. Wewe subiri. Wewe unaumwa nini?
Yaani mimi na ugonjwa wa vibe.